Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya mradi huu mkurugenzi hatutoshi Momba. Waheshimiwa madiwani wenzangu mniunge mkono. Hatuna imani tena na mkurugenzi, tunaomba atupisha tuachie halmashauri yetu.
Kaeni, kaeni. Nadhani tukishamaliza kikao hiki cha baraza tutapangana tuone, tusubiri utaratibu toka mkoani, alafu baada ya hapo tutaendelea.
Serikali imewapeni miradi miwili ya kimikakati, miradi mikubwa, mradi wa chumvi na ujenzi wa soko la kimataifa. Soko la kimataifa serikali imetenga bilioni 8, ikawapeni bilioni 2 za kutangulia, zitumieni, zikiisha muombe zingine. Mmepewa tangu mwezi wa 8 mwaka jana mpaka mwezi wa 5, mpaka nazungumza leo hapa hakuna hata fito moja. Imefika mahala sasa mimi katibu tawala wa mkoa nakuwa sasa kama ndio mkurugenzi wa Momba sasa.
Halijakwama, ila utekelezaji wa shughuli zile umechukua muda mrefu. Mradi mkubwa kama ule huwezi kutekeleza wewe halmashauri na wataalamu wako ulionao pale tu. Lazima umpate mshauri, yeye ndo anayeandaa tender document, yeye ndo anayeandaa design pamoja na michoro. Ile kazi si kazi ya mwezi mmoja au siku wiki mbili ikaisha.